Habari, kwa majina anaitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Agustino Senga, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe. Napenda kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na tukio la kuchoma nyumba moto, tukio ambalo limetokea tarehe 22 mwezi wa 10 2025 majira ya saa 7:30 usiku katika kijiji cha Ikumbilo, kata ya Chitete, wilaya ya Ileje na mkoa wetu wa Songwe, ambapo afisa mtendaji wa kata hiyo kwa majina Jackson Jonas Kamendu, mtendaji kata kijiji cha Ikumbilo, aligundua kuchomwa kwa nyumba vyumba viwili inayomilikiwa na askari polisi mkaguzi wa polisi ambaye anafahamika kwa jina la Nsajigwa Mwajeka. Huyu ni askari polisi kata wa eneo hilo, lakini pia ni askari wetu wa wilaya ya Ileje. Katika vitu vilivyoondoka katika vyumba hivyo kulikuwa na nguo za kiraia, nguo za polisi, sare za jeshi kwa maana hiyo, vyombo kadhaa vya ndani, alikuwa na mahindi kidogo, kitanda na godoro lake na vitu vingine vidogo vidogo. Thamani ya vitu ambavyo vimeteketea na moto huo inakadiriwa kuwa ina thamani ya shilingi milioni 2. Chanzo cha tukio kinachunguzwa, lakini inaonekana vitu vilikusanywa na kuweka kwenye kitanda, nguo na kuchoma, kwa sababu zimekutwa njiti za viberiti katika eneo lile. Mpaka sasa hatujakamata mtu, ingawa uchunguzi unaendelea na kuna watu ambao tumeshapata taarifa tunawafuatilia, na tutakapokuwa tunaendelea tukiwakamata na kuwahoji, basi tutatoa taarifa kamili nini hasa sababu ya kufanya tukio hili. Na tukio hili limefanyika wakati askari huyu akiwa kwenye kutekeleza kazi zake maalum usiku, na kazi alikuwa anazifanya, kwa hiyo hakuwepo nyumbani, na mbinu iliyotumika ni kuvunja mlango kwa kupiga teke au na kitu kizito na kutekeleza uhalifu huo. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi, endapo tutawabaini hao waliofanya vitu hivyo na nini hasa sababu ya kufanya hivyo, basi tutatoa taarifa kwa kadri nafasi itakapokuwa inaruhusu. Na asanteni sana.
Kwamba askari huyu pia sababu ambazo zinaelezwa ama zinatajwa kwenye hilo tukio,
Pata, lakini kama tutathibitisha chochote, lakini ukisema ubakaji maana yake kama yako mambo ya namna hiyo, hakuna askari wa hivyo, hatuwezi kufumbia macho namna hiyo, lakini hatujapata taarifa yoyote. Kwa hiyo askari wetu wa upelelezi wako huko kuchunguza, tuone chanzo hasa ni nini. Siwezi kusema sasa hivi kwa sababu bado hatujapata jambo lolote na hatujakamata mtu yoyote. Tutakapopata ufumbuzi wa swala hili tutaweza kulifanyia kazi na taarifa kamili haitafichwa, itasema.
lakini pia swala hili pengine watu wengine wanalichukulia kwa mtazamo mwingine, labda pengine vuguvugu ambalo limejitokeza hivi sasa kuelekea uchaguzi mkuu, labda pengine linahusishwa na siasa.
Niseme tu kwa taarifa ambazo tunazo haihusiani kabisa na tunafanya uchunguzi, haihusiani kabisa na mambo ya siasa, ni mambo ya kijamii. Huko tutaendelea kuchunguza, tutapata majibu, lakini ni watoe wasiwasi, haihusiani kabisa na mambo ya kisiasa, kwa sababu askari yule amekuwa akifanya kazi vizuri kabisa. Hata ukiuliza wananchi pale kwenye kata yake ni askari wanayempenda, lakini hatujui tatizo ni nini. Kwa hiyo wasiwe na hizo taarifa zingine ambazo sisi hatujazipata. Kama itathibitika hivyo, basi taarifa itatolewa, lakini mpaka sasa hatujapata clue zinazohusiana na mambo ya kisiasa. Ni askari ambaye alikuwa akifanya kazi zake vizuri katika kata yake, na hata mashuhuda wanasema hivyo, ukienda katika eneo lake anafanya.